Haleluya, haleluya. Asanteni kwa ajili ya kusikiliza risala yetu nzuri. Sasa kwa yale maono yetu ambayo yametimia na nikasema tumefanya kwa kiasi, ninaomba wale viongozi na wanawake wengine walete sasa lile bango letu ambalo tayari tumeshafungua akaunti yetu kule Equity na tayari tuko hewani. Karibu, karibu. Wanawake simje kwa furaha basi tu. Hey, hamsikilizi matangazo. Haleluya. Haya, twende sasa, twende, twende. Haya, sapoti maono yetu hata kwa kucheza, hata kwa vigelegele. Hilo ndio gari tumenunua katika ulimwengu wa roho, wanawake wa Msumi B. Piga kelele jamani, wanaume miruzi iko wapi? Piga makofi na vigelegele. Sijasikia mwanaume akipiga miruzi, sijasikia kelele za wababa. Wanawake tunaweza, wanawake tunaweza. Twende, twende. Mnaenda hivi taratibu tu hivi. Taratibu, bango lisichakae. Twende, twende, twende. Wamama vigelegele. Wababa miruzi. Twende, twende.
Kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora
DJ, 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 tafadhali hilo bango alimlitendei haki. Mwenyekiti vipi bwana litachanika? Tunaenda hivi. Twende DJ. Twende, twende, twende. Twende, twende huo huo.
Ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Tukika. Haleluya. Haleluya. Wababa mnashangaa nini? Piga makofi. Unajua wababa hawajielewi, hata hawajui kwamba hii milioni ni wao wametupa, wamechukua na Mungu wetu, wanaanza kujiuliza wanawake wamepatia wapi hela. Haleluya. Jipigieni makofi, nyie ndio mmetupa hela. Piga makofi. Haleluya. Wameshindwa kutambua nafasi yao. Wana kazi ya kuanza tu, tumepatia wapi hela? Nyie ndio mmetupa. Asante baba mwangalizi, asante mchungaji. Tumeishia hapa kwa leo kama wanawake wa WWK Msumi B. Asante sana.
Basi tusimame wote, tunyoshe mikono, tutamke neno kuhusu maono haya makubwa ambayo Bwana ameyaleta ndani ya kanisa kupitia mioyo ya wanawake watumishi wa Kristo WWK Msumi B. Hebu nyosha mkono kuelekea mbinguni, mwambie Bwana maono haya yakatimilike kwa wakati uliokubalika. Tamka neno basi kwa imani. Tamka neno kwenye ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kanisa lako la Msumi B tumenyosha mikono yetu juu leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka wa 2023. Tumekuja na maono haya na amebubujika toka kwako Mungu wa mbinguni, kwa habari ya gari kwa ajili ya mtumishi wako, chombo kitakachomsaidia kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya familia na mahitaji mengine mengi sana. Wanawake hao wametia mguu katika mto, naomba Baba ukawatokee, sio wanawake tu, bali kanisa zima la Msumi B lipe moyo mmoja wanaposimama katika hitaji hili. Wanaume wa kanisa hili, wanawake wa kanisa hili, vijana wa CS na kila mmoja ndani ya ushirika huu, chini ya kivuli hiki na dari hili, e Bwana, maono haya katimilike. Fungulia milango ya fedha, wabariki washirika hawa, bariki wanawake katika mambo wanayoyafanya, wabariki wanaume katika vyote wanavyojishughulisha navyo, wabariki vijana wa CS katika vyote wanavyojishughulisha navyo, ili Bwana vikawe chanzo cha kufanikisha maono haya. Fanikisha maono haya. Gari hili tunalikamata kwenye ulimwengu wa roho. Gari hili tunaliendesha katika ulimwengu wa roho. Gari hili Bwana tunalinunua katika ulimwengu wa roho. Gari hili Bwana tunalipokea kutoka kwako katika jina la Yesu aliye hai. Weka bidii, weka mzunguko wa fedha juu ya watu wako, na ulibariki kanisa, bariki kila mshirika ambaye ananyoosha mkono wake apate kukutolea. Bwana, simama na watu hawa. Sikukuu inayokuja WWK, Maono haya yakatimilike. Bwana, gari kabidhiwe mwaka 2024 mwezi ule wa tatu, Jumapili ile ya kwanza, mikono yetu itapokea gari hili na tutakushangilia kwa utukufu wako mwingi. Maono haya Bwana Yesu uyafanikishe kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Piga makofi mengi mbele za Bwana. Kama unaamini mshangilie Bwana Yesu. Tunalipokea gari hili katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, kwa niaba ya kanisa lako, maono haya tumeyapokea na moyo wetu tunaamini yametoka kwako, na tunaamini haya ndiyo majira na huu ndio wakati uliokusudia wewe. Hebu fanikisha shughuli hii kwa kuwabariki watu wako. Lakini Bwana, una watu kaskazini, una watu kusini, una watu mashariki, una watu na magharibi una watu. Naomba maono haya yakafanikiwe Mungu. Fanikisha mchungaji, fanikisha wazee wa kanisa, fanikisha WWK waliobeba maono haya, fanikisha wanaume wote, maana ni shughuli ya kanisa nzima. Nimeweka maono haya mikononi mwako Bwana, akafanikiwe, pasiwe na kizuizi chochote kile mbele ya maono haya, katika jina la Yesu aliye hai, yakastawi, yakachipuke na tukayaone wakati utakapokubalika, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu asifiwe. Wapendwa wa kipekee, tunasikia furaha kubwa kwa yale ambayo Mungu anaendelea kuyatenda hapa Msumi B TAG. Nataka nikutie moyo, kazi yako sio bure, utavuna usipozimia. Jamani, amina. Mimi sina mengi ya kuongea. Sasa tuna baba yetu. Huyu baba amekuwa na mambo mengi, lakini nikamwomba nikamwambia, mwangalizi, naomba uje. Lakini pia ndiye mchungaji wangu kwa lile tukio ambalo liko mbele zetu, hasa la kutangaza uchumba na hila kujibu hii risala. Naomba kuanzia sasa nimkaribishe mwangalizi wangu, karibu uweze kuendelea kutoka hapo. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Mungu awabariki jamani. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Mungu awabariki. Mnaweza kuketi chini. Fundi mitambo, nipe midi, nipe sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninawasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninayo furaha kusimama hapa kuliko uso wangu unavyoweza kujieleza. Moyo wangu umejaa furaha. Sina cha kusema. Nisaidie kumpa mkono jirani yako, mwambie hongera kwa ujenzi. Na ninaamini ulishiriki kikamilifu. Amina wapendwa. Na ninaomba moyo ule mlioanza nao, wapendwa, endelee nao. Hapa bado parefu, si kweli? Kwa sababu najua chini hapa pana zege, si ndio hivyo? Kwa sababu najua kuna plasta itapigwa huko. Kwa sababu najua kuna magrili yatafungwa huko madirishani. Kwa sababu najua kuna mlango, kuna lango kuu pale. Amina jamani, amina. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki, na ninaomba ushirika wenu ukazidi kuongezeka kadiri mnavyoifanya kazi hii. Cha ajabu kanisa hili hata idadi mmeongezeka kweli. Mimi ndipo kuja kweli ndio mlikuwa hivi jamani? Kanisa la hapa katikati mlikuwa hivi? Hapana, leo mmekuwa wengi sana jamani. Na kama mtaenda hivi basi sijajua kuna rutuba gani. Mchungaji Shayo, itabidi baadaye unipe siri. Amina jamani, amina. Mimi naahidi kwamba tutawaombea, tutawaunga mkono kwa vichache tulivyo navyo, kwamba Bwana akazidi kusimama pamoja nanyi katika utumishi huu ulioko hapa. Amina. Leo nilikuja nikiwa najua kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mchungaji aliniomba akasema, ninakukaribisha Jumapili kwa neno moja, na hilo neno ni kutangaza uchumba. La pili akasema ni wiki ya wanawake watumishi wa Kristo. Kwa hiyo wao watakuwa na jambo lao, lakini mwisho wake nitatangaza nini? Lakini nilipofika hapa naona kama yameongezeka hivi. Naona kama yameongezeka. Hebu fungua kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Kwanza Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza, mchungaji ameniambia basi hubiri hata dakika 5. Basi na mimi nihubiri, nitii neno la mchungaji. Hizo dakika 5 naomba pokea hivi. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ni ya kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza. Jamani, maono haya ya gari mimi nitachangia 100,000, hiyo mnidai. 100,000 ipo kwangu, nitawapatia. Naomba tu, sio lazima mchungaji anikumbushe, naomba mwenyekiti wa hapa pia uwe na amani, mwenyekiti wa WWK uwe na amani kunikumbusha. Pata namba yangu nikumbushe, sema mwangalizi, ile ahadi yetu nitaifanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hesabu kwamba kuna 100,000 huku kwangu. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi, mstari ule wa 7, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Mstari wa 7, Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, bariki maneno haya, wekea uvuvio wako wa Roho Mtakatifu na yakafae katika maisha yetu ya kiroho na katika huduma tunazokutumikia, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Biblia inasema hata mkawa kielelezo. Na mimi nimekuja hapa Msumi B mchana wa leo, neno ninalowaletea kwenu wapendwa, mmekuwa kielelezo. Mmekuwa kielelezo katika Injili, mmekuwa kielelezo katika maendeleo ya ujenzi, mmekuwa kielelezo katika kumbariki mchungaji, mmekuwa kielelezo katika kukua. Hebu nisaidie kumpigia Yesu makofi mengi. Paulo analieleza kanisa la Thesalonike. Ukisoma kuanzia kule juu mstari ule wa 2, anasema twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote. Na mimi nasema ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Shayo, kwa ajili ya wazee wa kanisa, kwa ajili ya mashemasi, kwa ajili ya WWK, kwa ajili ya CMF, kwa ajili ya CS, kwa ajili ya idara ya watoto, kwa kazi njema inayofaa ya baraka inayoendelea hapa Msumi B. Mmekuwa vyombo vizuri, taarifa yenu ni njema, habari zenu ni njema. Lakini na neno moja kwako, unapokuwa umebarikiwa, fahamu kutunza hiyo baraka. Amina, amina. Mimi napenda kusema mpaka hapa gari linakuja, jengo linaenda, ninathubutu kusema mmefanikiwa. Na ninaamini unaungana nami kwamba njia ya mafanikio Bwana ameifungua tayari. Unapokuwa kwenye kilele cha mafanikio yako, kumbuka kanuni za kukaa hapo kileleni, usishuke chini. Ibrahimu aliitwa na Bwana, akaweka agano na Bwana, na Mungu akamwahidi kumbariki, lakini haikuisha hapo, ilimpasa atendee kazi huo baraka aliyopewa na Mungu. Unaweza ukapewa sifa, lakini itunze hiyo sifa. Niliomba mke, miaka 19 imepita. Tarehe 27 mwezi huu nitakuwa natimiza miaka 19 tangu nione, tarehe 27 mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 19 iliyopita nikapata mke, lakini ili nikae vizuri na mke wangu imenigharimu nitoe gharama fulani fulani. Nilimwambia Bwana nipe mke, Mungu akaleta mke, yuko hapa. Mchungaji wangu akanifungisha harusi madhabahuni. Watu wa Mungu, kanisa lilikuja wakawa mashahidi, wakaomba, wakaimba, wakatuchangia. Lakini baada ya kupewa mke, nisingesimama kwenye majukumu yangu, ningekuwa na mke leo? Amina. Ungekuta mke angeshasema mimi mwanaume huyu, ungekuta tumekuwa na kesi, ungekuta tumepelekana kwa mchungaji, ungekuta tumepelekana kwa wazazi, ungekuta tumepelekana kwa nani. Lakini nao ujasiri wa kusimama hapa. Tangu nioe sijawahi kushtakiana na mke wangu popote pale, sijawahi kwenda kwa mchungaji, Sijawahi kwenda kwa mjumbe, sijawahi kwenda serikali za mitaa, sijawahi kwenda ustawi wa jamii, sijawahi kwenda mahakamani, sijawahi kwenda kwa baba yangu mzazi, sijawahi kwenda kwa wazazi wa mke wangu. Siku zote tumeishi wenyewe kwa neema ya Bwana na Yesu akiwa katikati yetu. Kwa nini tumefanya hivyo? Kila mmoja alitoa gharama yake ya kutunza ile baraka. Unapobarikiwa itunze baraka. Wanawake wazuri mpo hapa leo, na baadhi yenu mmevaa sare, mmependeza. Leo ni WWK TAG Tanzania nzima, mmependeza sana, lakini mna wajibu wa kutunza kiwango hiki mpaka mwakani, muendelee na ushirika huu. Sio tena wiki ijayo mmesambaratika wote kwenye chama, anakuja mtu mmoja, wawili, watatu. Hapana. Yaani mkurugenzi wa WWK na mshauri wake mama mchungaji wanajisikia amani wakutaja wanawake mmekuja kama mlivyokuja leo. Mtashangaa hapo na mkutano wa Injili watasema WWK tunapiga mkutano wetu. Nimesikia kwenye risala kwamba na mikutano ya Injili imo kwenye WWK. Nimesikia kwenye risala maono ya kununua gari yamo. Ili haya yote yafanikiwe, lazima tujue kanuni za kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu ametupa. Lazima tujue kanuni za kukaa kwenye baraka ambayo Bwana ametuweka juu yake. Kanuni ya kwanza ni neno la utii. Wapendwa, tutii. Tunamtii nani? Jamani, mamlaka za kutii ziko wazi. Moja, tunamtii Mungu wa mbinguni. Mbili, tunalitii neno la Bwana. Tatu, tunalitii kanisa, kwa maana mchungaji na mamlaka ya kanisa. Biblia inalitaja kanisa kwenye Mathayo sura 18. Biblia inasema mwenzako akigafirika peleka kanisani. Kanisa litakaa litamshauri, akikataa awe kwako kama mtoza ushuru na nani? Biblia inatambua mamlaka ya kanisa. Tatu, nne, tunatii nini? Tunatii serikali, si ndio hivyo jamani? Warumi 13. Biblia inasema imetupasa kutii kila mamlaka, na mamlaka zote zimewekwa na nani? Na Mungu. Tano, unatii wazazi. Sita, unatii watu waliokuzidi umri. Si ndio mamlaka tunazozitii? Mamlaka ya kwanza tunamtii Mungu wa mbinguni. Mamlaka ya pili tunalitii neno la Bwana. Mamlaka ya tatu tunalitii kanisa la Mungu. Mamlaka ya nne tunaitii serikali. Mamlaka ya tano tunatii wazazi au watu waliotulea. Mamlaka ya sita tunawaheshimu watu wote tunaoishi nao. Haleluya. Kwa hiyo sifa ya kwanza kukaa kwenye baraka ni tii neno la Bwana. Tii, kuwa na neno la utii. Sauli alipewa ufalme kabla ya Daudi tunayemsoma leo na ushujaa wake wote. Palikuwa na mtu anaitwa Sauli, mwana wa Kishi, kabila la Benjamini, katika taifa la Israeli, ambaye kuhani mkuu Samueli alimwagia mafuta akamwambia, mwanangu, Bwana amenituma, amekuchagua Sauli ukatawale watu wake, ukawe mkuu juu ya Israeli, na kwa wewe Israeli wakapone, Israeli wakafanikiwe, Israeli wakawe salama. Akamimina mafuta ya kondoo juu ya kichwa cha Sauli. Lakini Sauli alishindwa kukaa kwenye baraka. Biblia inasema hakutii. Katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 20 mpaka mstari wa 23, Biblia inasema hakutii. Kuhani mkuu anamwambia, kwa kuwa ulilikataa neno na Mungu amekukataa wewe. Jamani, alipewa baraka kuwa mfalme. Unapewa kazi, lakini fata kanuni za kazi. Nina kijana mmoja alikuwa polisi na tulikuwa tunampenda sana, alikuwa Masai na alikuwa anafanya kazi, lakini hakufuata kanuni. Bwana tusaidie. Polisi nataka usiende kazini umekunywa pombe. Yeye alikuwa anakwenda amevaa uniform za kipolisi, lakini amelewa pombe. Wakamvumilia, wakampa onyo la kwanza, wakampa onyo la pili, wakampa onyo la tatu, bado tabia ya kunywa pombe haijakaa. Siku moja aliitwa, akapewa barua kufukuzwa kazi. Rudisha uniform zetu, rudisha vitambulisho vyetu, kazi ya upolisi imeisha hapa. Akapewa barua kufukuzwa kazi. Leo hana kazi yoyote na hata hela kunywa pombe haipo tena. Alibarikiwa, lakini hakuitunza baraka yake. Kubarikiwa ni kitu kingine, kutunza baraka nacho ni kitu kingine. Amina. Nilipewa mke, lakini kuna kanuni za kukaa na mke, asije akanikimbia. Wapendwa, baraka zinatunzwa. Tunza baraka, tunza baraka. Amina.
Watu wanapokusifia umehubiri vizuri, usilale usingizi, maana yake kaombe sana. Watu wanaposema we mkurugenzi umefanya vizuri, haina maana ukalale usingizi, maana yake kesho funga kibwebwe, fanya sana. Wanaposema kijana una tabia nzuri, usijisahau. Watu wanapokusifu ujue na shetani ameelekeza mishale. Shetani hakupigii makofi hata siku hii. Baba mmoja alituhubiria akasema, ukiona watu wamepiga makofi, yachukue yale makofi yaweke store, endelea na kazi yako. Ukiona umepigiwa makofi usikatae, pokea makofi, yaweke kwenye begi, yafungie, endelea na kazi. Usibaki unabweteka na yale makofi ulipigiwa, watakuchimbia shimo kesho. Umenielewa? Hivi ngoja nikwambie, mimi huwa napitaga hiyo barabara hiyo ya Goba. Ukifika Goba njia nne unaelekea Madale. Sinajua wengi mmepita. Kuna mahali fulani anakaa shemeji yangu mdogo wake na mke wangu. Anapokaa sio mbali na nyumba zinaitwa za mzee fulani alikuwaga kiongozi mkubwa wa nchi hii, mzee Kawawa. Sasa huwa niliwahi kufika pale nikaangalia. Kwa wakati huu nasema ni nyumba gani hizi? Vipi wa enzi zake? Sijui kama umenielewa. Enzi zake mzee alikuwa amejenga. Kweli sio kweli? Watu walisema baba huyu amejenga nyumba. Amina, eh? Kwani enzi za kanisa hili hapa hamkumtukuza Bwana kwenye kanisa hili hapa? Mlisema Bwana ametutokea, mkaweka na marumaru chini, lakini saa ilifika mmebaki kwenye utukufu huo, mmejikuta mnalazimika utukufu mwingine huu hapa. Ndio ninachokisema, kuna kanuni za kukaa kwenye baraka. Ukijisahau hivi utakuta umepitwa na wakati. Amina. Neno la kwanza tii. Neno la pili tolea gharama. Hata wokovu tuliopewa ni baraka, lakini baada ya kuokoka tumekaa bure. Paulo anasema katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 anasema basi wapendwa, utendeeni kazi wokovu wenu. Yaani ili uwe hai lazima utendee kazi wokovu. Huwezi ukasema tu wapendwa, mimi naitwa Samueli Mwaluvanda, nimeokoka na mpenda Yesu, natoka Msumi B kanisani kwa mchungaji Shai. Inatosha hiyo wapendwa? Lazima niingie kwenye utendaji. Wokovu unataka maombi, wokovu unataka uende ibadani, wokovu inataka ushirikiane na wenzako, wokovu unataka uende kanisani, wokovu unapenda utumike, wokovu unataka ujieleze kwa watu nimeokoka. Wokovu una gharama zake. Kila baraka uliopewa ina kanuni ya kuitunza hiyo baraka. Nimekwambia kwanza utii, ya pili toa gharama, ya tatu rudi kwenye agano lako la kwanza. Mungu alipokuwa anakubariki kuna kitu pia alikuwa anataka kwako. Amina. Yakobo alikuwa anatembea anakwenda kwa mjomba wake Labani. Alipofika kwenye mji unaitwa Luzu, Biblia inasema akakuta malango yamefungwa. Yakobo akiwa amechoka, hana kitu mkononi, amebaki na fimbo. Biblia inasema akalala porini, akaweka jiwe Yakobo akalala kwenye jiwe hilo. Mama yake akamwambia, kaka yako Esau atakuua mwanangu, nenda kwa mdogo wangu Labani mjomba wako. Kalipokea neno la mama yake Rebeka, lakini amefika mahali hana msaada, alikotoka ajui, anakoelekea ajui, na pale alipo hana ndugu yoyote. Biblia inasema Yakobo akaweka jiwe chini akalilalia kama mto hivi usiku kwenye giza nene. Bwana akamtokea Yakobo akamwambia Yakobo, usiogope, niliyekuwa na Ibrahimu, niliyekuwa na Isaka, nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akamwambia Bwana, kama wewe ni Mungu, ulikuwa na babangu Ibrahimu na Isaka na unaahidi kuwa na mimi, basi ninakuomba Mungu, huko ninakoenda unisaidie nikapate angalau nguo ya kuvaa na chakula niweze kula. Mungu akamwambia, katika hayo usiwe na shida, utakula na utavaa. Twende. Yakobo akaweka agano na Mungu, akasema Bwana, ninaweka mawe haya. Akakusanya mawe, rundo la mawe hivi, akasema naweka mawe yawe kumbukumbu kwamba mimi na wewe Bwana tumefanya agano, wewe utanibariki na mimi nitakutolea 1/10 ya vitu utakavyo. Maneno haya kuyatamka Mungu aliyatamka Yakobo kwa kinywa chake, na Biblia inasema akarundika rundo la mawe kuwa ushahidi. Akaenda kwa mjomba wake, alikaa miaka 21. Baada ya miaka 21, Mungu ni mwaminifu, siku zote Mungu anafanyaga sehemu yake. Baada ya miaka 21 nini kilitokea kwa Yakobo? Biblia inasema Mungu akambariki. Kule alienda na fimbo, akawa na ng'ombe wengi, mifugo mingi. Yakobo akapata mke, akapata na watoto. Yakobo akasema nitarudi kwenye nchi ya ahadi. Alipokuwa anarudi, badala ya kupita pale Betheli alipoweka agano na Mungu, Biblia inasema Yakobo alipita wapi? Alipita Shekemu.
Akapita kwenye mji wa nini? Hakuambia watoto wake kwamba tupite kule, kuna mahali nilipokuwa nakuja nilikutana na Mungu. Hakumwambia mke wake wala kuambia watoto wake wala wafanyakazi wake. Akaenda kukaa Shekemu miaka 10. Yalipomkuta mabaya, mtoto wake Dina akabakwa. Watu wa mji ule wakawa kinyume naye. Yakobo alipotambua sina msaada, nitauawa mimi na mke wangu na watoto na mifugo na wafanyakazi wangu, ndipo Yakobo akakumbuka, nilipomwomba Mungu mali hizi, niliweka agano, nikaweka na mawe kule Betheli, kwamba utakaponibariki 1/10 ya vitu hivyo nitaleta kwako. Akawaambia wanaye, vueni nguo, vaeni nguo mpya. Kama mlibeba ilizi, leo tunafukia hapa. Akawatakasa watoto wake wote. Akawaambia tutarudi, nitawaonyesha Betheli. Biblia inasema akarudi, ukisoma sura ya 35, Mwanzo 35, wakaanza safari ya kurudi wapi? Betheli. Walipofika pale Betheli, ndipo anawaambia wanaye, hapa ndipo Mungu alikutana na mimi kwa mara ya kwanza. Nilimsikia Mungu akisema kwa sauti. Niliona maono ya Mungu, malaika wakipanda na kushuka kwa ngazi kutoka mbinguni. Ni hapa ambapo kwa kinywa changu nilitamka maneno kwamba Mungu kanibariki, na utakaponibariki 1/10 ya vitu utakavyonibariki nitakutolea. Wanangu, tumerudi hapa. Biblia inasema akachukua kondoo akachinja, akatoa madhabahuni mwa Bwana kuwa sadaka. Yakobo akawa na amani. Ili uendelee kuwa kwenye baraka, tunza maagano yako na Mungu. Ulipatana nini na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikwambia nini na wewe ulimwambia nini Bwana? Hauko hapa bahati mbaya, haujaja hapa kwa sababu kuna jengo zuri. Ni Mungu aliyekuleta hapa, ni Bwana aliyekuleta kwenye kivuli hiki. Haujaja kwa sababu ya mchungaji Shayo, haujaja kwa sababu ya mkurugenzi wa WWK. Mbingu zimeona kwa wakati huu, nenda Msumi B. Mimi Bwana nina kazi yangu pale, nina jengo langu, nina watu wanataka kuokoka. Nenda Msumi B, aliyekuleta hapa ni Bwana. Simama kwenye agano lako, tumika, fanya aliyo ya Mungu. Paulo anawaambia Wafilipi, anasema wapendwa, utendeeni kazi wokovu wenu. Usibaki tu na sali Msumi B na Msumi B hawakujui. Juzi nilikuwa na askofu wa jimbo, anasema ehe, huyu mtu wewe unamjua? Na ikabidi nijitetee kwamba simjui. Bwana atusaidie. Haya, piga masimu huko na huko. Hey, amen. Bwana atusaidie. Wapendwa, usipendage maisha kutoroka kanisani. Siku moja mchungaji Shao atapigiwa simu, unamfahamu fulani? Kama ufanyagi kazi ya Mungu atasema simjui. Sijui utamlaumu, sijui utasema mchungaji hana. Nimalize kwa mfano huu. Alikuja mama mmoja na baba mmoja. Wale mme na mme wakajitambulisha, wakasema sisi tunatoka Iringa. Na wakasema tuko hapa tunaelekea Moshi, kuna harusi ya kijana wetu anaoa, lakini harusi inafanyikia kanisa fulani la TAG huko Moshi kwa Warombo, Rombo si Rombo huko. Kwa hiyo anasema Jumapili hii tumeona tusali hapa, lakini wamekuja na barua ya safari. Mimi tukawapokea, tukawapa maiki, wakajieleza kanisani. Baada hapo wakanywa soda, baada ya kunywa soda tukapoteana. Baada ya wiki moja wakarudi tena, wakalisalimia kanisa, wakasema tumetoka Rombo kwenye harusi ya mtoto wetu. Kwa hiyo tunasali hapa leo, kesho tunaanza safari ya kurudi wapi? Kwenda Iringa. Wakapita wakaenda Iringa. Baada ya miezi kama 6, 7, 8, siku moja ilipigwa simu. Ilipopigwa simu wakasema wewe ni mchungaji? Nikasema ndio. Wakasema tuna binti yetu, ehe, amepata mchumba hapa Iringa. Ehe, amepata mchumba eh. Sasa wakasema sasa alikuwa anasali hapo kwako. Kwako si ndio TAG Mbezi Zone? Nikasema ndio. Anasema alikuwa anasali hapo kwako. Na huyo binti amekuja huku ili atangaze uchumba. Lakini mchungaji wa kanisa ila TAG hapa Iringa ameomba barua ya safari ili athibitishe kama huyo binti alikuwa mtu wa kanisani. Sasa amekuja mikono mitupu, anaomba mchungaji andika barua ya safari uiweke ndani ya basi, ikifika hapa tuichukue tumuonyeshe mchungaji. Nikamwambia huyo binti anaitwa nani? Waliponitajia jina silijui. Na mimi najitahidi sana kuwakumbuka washirika wangu, silijui. Nikasema wapendwa, mimi wakasema sisi unatukumbuka. Nikasema nyie nawakumbuka, mlipita siku ya kwanza mkaenda Moshi kwenye harusi, mkapita siku ya pili mmetoka Moshi mkasalimia tena kanisa mkaenda Iringa. Mulisali siku mbili tu, lakini sijawasahau hadi leo. Binti yenu, wakasema binti yetu amesali hapo miaka na miaka, miaka na miaka. Nikampigia simu mwenyekiti wa mashemasi anaitwa Lucia Kalinga. Nikamwambia mwenyekiti wa mashemasi Mama Keta, nikamwambia Mama Keta, naomba uniambie Kuna binti anaitwa jina hili. Akasema, mchungaji, mimi ni mwanakwaya. Kwenye kwaya hayupo. Kwenye WWK mimi ni makamu mwenyekiti. Kwenye WWK hatuna huyo binti. Ngoja tuulize. Akauliza shemasi mwingine anaitwa Mama Yona, ni shemasi wa mtaa wa Yerusalemu. Akasema kwangu hayupo. Akamuuliza Mrs. Mwinyi mtaa wa Antiokia, akasema hayupo. Akamuuliza mtu mmoja anaitwa Tarimo ambaye naye ni shemasi wa zoni ya Antiokia. Mzee Tarimo akasema na mimi kwangu simjui. Nikasema mashemasi wangu wote wa mitaa wanasema hawa. Nikasema sitaliacha. Nikawapigia wazee wawili wa kanisa, nao pia wakasema nini? Hatujui. Sasa jamani, mimi nitaandika barua kwa mtu nisiyemjua? Ikabidi nipige simu kesho kwa yule mchungaji na wazazi. Nikasema jamani, nasikitika. Ninapenda binti huyu aolewe, lakini upendwa, sitaweza kuandika barua mtu ambaye sio mshirika wa hapa. Sitaweza kuandika barua mtu ambaye sio mshirika wa. Si umeona wapendwa? Usishie tu nimeokoka na mpenda Yesu. Jihusishe. Kama wewe ni mwanamke, nenda WWK na wanawake wenzako wakujue. Wewe ni CS, nenda CS na wenzako wakujue. Wewe ni CMF, nenda CMF na wenzako wakujue. Wewe ni kwaya, nenda kwenye kwaya na wakujue. Nenda na mchungaji naye akujue. Hata likitokea la kutokea, wapige simu. Waseme tunamjua, ni mtu mzuri. Kuna siku kijana wangu kakamatwa usiku saa 8. Akajieleza akasema mimi ni wa mchungaji. Wakanipigia simu saa 8 usiku, mchungaji, kuna kijana anaitwa fulani hapa, tumemkamata. Polisi na askari shirikishi wako pamoja. Nikasema ni kweli. Wakasema kama ni kweli njoo tukuone. Nilitoka saa 8 usiku, nikamwambia mke wangu baki. Nikaenda mpaka eneo alilonielekeza alikomkamatia. Nikafika hapo. Wakasema, wewe ndio mchungaji. Mchungaji, kama tunakujua wewe. Si kanisa liko zoni hapo? Nikasema ndio. Huyu unamfahamuje? Akasema ni mshirika wangu, tuko naye siku zote. Wakasema basi mchungaji, kama ni hivyo tusaidie hata 2000 tunywe kahawa tumwachie huyu. Nikatoa shilingi 2000 nikawapa 2000. Wakasema mchukue kijana wako, nikampakia kwenye gari tukaenda nyumbani. Nikamwambia ndugu, lala hapa sebleni, asubuhi utaenda kwenu, ila usirudie tena kutembea usiku. Bwana tusaidie. Amina. Je, ningekuwa simjui? Wenzake wote wamepigwa pingu, wakalazwa stendi ya Magufuli, kesho yake wakapelekwa Gogoni, siku iliyofuata wako mahakamani tayari Kimara. Kosa la uzurulaji usiku. Bwana tusaidie. Wapendwa, itunze baraka. Baraka inatunzwa. Mungu anaweza ukaomba kitu, Mungu akwambia mwanangu chukua, lakini anapokupa fahamu ya kwamba una wajibu wa kukitunza hicho kitu. Tunzeni maisha mazuri ya wokovu. Tunzeni bidii hii tunaoiona. Nasema tena, mmekuwa kielelezo kizuri. Sasa tuna jengo hapa, tuna jengo Msumi A, tuna jengo kwa mita Maranatha. Bwana Yesu asifiwe. Majengo yanazidi kuja. Galilaya nako wana mkakati wa kununua uwanja wa milioni 100, wameshaita kampeni ya nini? Kwa hiyo tuna jengo hapa, tuna jengo Maranatha, tuna jengo Msumi B, tuna lingine tutalipata Galilaya. Wapendwa, bidii yenu sio ya kawaida. Mimi naamini ipo siku askofu mtoka mbali atakuja kuzindua hapa, na naamini sio muda mrefu. Atakuja askofu mkuu pamoja na katibu wake mkuu, atakuja askofu wa jimbo na kamati yake, watakuja waangalizi wote wa jimbo hili, wataweka mikono hapa, watamshangilia Bwana. Askofu mkuu atatamka matamko yake ya kitumishi hapa, atalitamkia jengo vizuri, litakuwa mahali palipowekwa wakfu, mahali pa baraka, pa watu kuokoka, watu kuinuliwa, watu kubarikiwa, maisha watu kubadilika. Lakini simameni kwenye nafasi yenu, baraka inatunzwa. Amina. Sauli alipewa ufalme lakini haukufika mbali kwa sababu hakukaa kwenye kanuni za Mungu. Jambo la pili, jitoe sana. Jambo la tatu, kumbuka agano lako pamoja na Mungu. Simama kwenye agano lako. Naomba tusimame juu.